Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Aristote, Zuchu, Diamond. Hawa bwana ndo watu ambao sasa hivi naenda kuwazungumzia. Mange Kimambi bwana ameweza kuipata ile interview ya Aristote ambayo alifanya na akawa anazungumza kwamba bwana Zuchu anatakiwa awe makini sana kwa sababu ya maisha ambayo anaishi. Akasema kwamba Zuchu anachanganya mapenzi na muziki, kitu ambacho kitakuja kimgharimu sana katika muziki wake na maisha yake, kwa sababu siku Diamond Platnumz akishamwacha au akaachana na Diamond Platnumz, basi muziki wa Zuchu huenda ukawa umefikia mwisho kwenye record label, huenda atakatoka au akaishi kwa kukosa furaha na muziki wake hataufanya tena vizuri kama ambavyo unatakiwa kufanywa. Kwa hiyo akasema sasa Aristote kwamba ili Zuchu angalau asiumie sana siku hata ikija kwamba wametengana na Diamond Platnumz, afanye namna amzalie Diamond. Yaani hapo ndipo atakuwa kwamba bwana Diamond Platnumz hata kama afanyeje bado Zuchu ataendelea kuwa na thamani kwake kwa sababu ana mtoto wake. Unaona bwana, pointi za Aristote. So anasema lakini wakisha achana na Diamond Platnumz, hana mtoto, hana nini cha Diamond Platnumz, anasema basi hapo wenda Zuchu ikawa ndo mwisho wa mziki wake. Sasa nitawawekea hapo tumsikilize Aristote kabla Mange Kimambi alivyozungumza. Aristote anasema hivi:
Kitu. Mziki na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Zuchu ni mwanamuziki mzuri, lakini ukiweka mapenzi na mziki tayari mziki wako hauwezi kufika mbali, kwa maana siku mapenzi yakiisha ule mziki hauwezi kufocus ukafika mbali. Sijui unanielewa. Kesho kesho kutwa Zuchu ameachana na Diamond, mziki wake hauwezi kupeleka mbali. Kwa maana mwisho wa siku kutakuwepo na bifu za nini? Za kimapenzi. Kwa maana yeye anatakiwa maana yake mwisho wa siku apambane kivyovyote vile, awe na mambo haya mawili. Kama ataolewa na Diamond, amzalie hata mtoto, ili mwisho wa siku ile rekodi tubaki nayo kama ni shemegi yetu. Lakini akikosa mtoto bado asiolewe naye, huko mbeleni kuna mambo mengi yatatokea, hata mziki wake ni rahisi sana kudraw.
Mbona Aria ameweza
do, hatari kweli kweli. Hicho ni kitu ambacho Aristote bwana akaweza kukisema kwa jicho lake. Mange Kimambi akaja akasema Aristote kuna muda anaongea sana pointi. Kumbe saa mbovu ya Aristote ikitulia kuna muda inasoma vizuri tu. Alichoongea mimi naona ni ukweli mtupu. Ni sawa na mwanafunzi atembee na mwalimu wake, siku akiachana, hata kama waga anafanya vizuri kwenye somo lake, lazima atamferisha tu. Kuna vitu kuvichanganya na mapenzi ni hatari sana, sababu watu wengi mapenzi yakiisha huwa inageuka kuwa chuki na uadui. Ni wachache sana wakishaachana wanabaki kuwa marafiki. Mimi naona kama Zuchu na Mondi hata wakija kuachana wawe tu marafiki, la sivyo kama alivyosema Aristote ndo utakuwa mwisho wa Zuchu kama ilivyokuwa kwa Alia. Au wadau nyie mnaonaje? Kimambi bwana anasukuma swali kwa wadau kwamba wadau nyie mnaonaje? Vipi bwana? Je, Zuchu ataendelea na muziki hata kama akiachana na Diamond? Yakaja akasema hayo maringo ya Zuchu watu watamcheka sana, anaweza hata kujizuru. She made a big mistake. Atafute hiyo mimba sasa azae, la sivyo atajuta, kwa msemo wa Aristote. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Zuchu ambavyo sasa hivi anawaringia watu. Zuchu ambavyo sasa hivi anawashogodolea watu. Anasema kwamba siku akiachana anaweza hata akajizuru. Yakaja akasema he is true. Mwingine akaja akasema kwamba saa mbovu leo imekaa vizuri. Yakaja akasema hata hana lolote, chawa yuko kazini, wanapiga kampeni Zuchu amzalie Diamond Platnumz, na akimzalia ndo yale yale kwamba ndo yale yale hatuwawa.
Atauawa kimziki, ataachwa kweupe kama Tanasha Donna Oketch kazalishwa na alipofanya ufunguzi wa EP yake Diamond Platnumz hajahudhuria. Alishaona atampromoti pakubwa. Kama kweli anatoka na Diamond Platnumz, afanye tu hayo yote, asubirie kupigwa matukio, kisha ataamua kusuka ama kunyoa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ni kweli kabisa. Anasema kwamba na the same applies to Kajala na Harmonize. Harmonize angekuwa na Kajala Masanja kawaida, lakini kamfanya meneja wake ni upuuzi mtupu, maana wakigombana wataweza kumaintain ile kazi, ni kazi kweli kweli. Hapa mwingine pia akaja akasema mapenzi yakiisha ndo mwisho wa Zuchu kwa kila kitu mpaka mziki. Wakajichimbia kaburi mwenyewe pale. Sidhani kama watadumu milele na mahusiano hayo. Huyo mwingine akaja akasema hakuna mtu anaweza fanya kazi na ex wake. Ukiona wako vizuri ujue hawakupendana kwa dhati. Unaona bwana kwamba kama ikitokea Diamond Platnumz na Zuchu ameachana alafu akaendelea tu kwa vizuri, basi jua hawakupendana kwa dhati. Du. Yakaja akasema kwamba he is talking as fast as he has just it's not a line of coke. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni rahisi sana kudrop Aristote bwana. Sasa kwamba yani huyo baba du, eti ni rahisi sana kudrop. Aristote anakuambia ni rahisi sana kudrop. Du, haya bwana, Aristote anasema hivi.
Eleweshe kitu. Mziki na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Zuchu ni mwanamuziki mzuri, lakini ukiweka mapenzi na mziki tayari mziki wako hauwezi kufika mbali, kwa maana siku mapenzi yakiisha ule mziki hauwezi kufocus ukafika mbali. Sijui unanielewa. Kesho kesho kutwa Zuchu ameachana na Diamond, mziki wake hauwezi kupeleka mbali. Kwa maana mwisho wa siku kutakuwepo na bifu za nini? Za kimapenzi. Kwa maana yeye anatakiwa maana yake mwisho wa siku apambane kivyovyote vile, awe na mambo haya mawili. Kama ataolewa na Diamond, amzalie hata mtoto, ili mwisho wa siku ile rekodi tubaki nayo kama ni shemegi yetu. Lakini akikosa mtoto bado asiolewe naye, huko mbeleni kuna mambo mengi yatatokea, hata mziki wake ni rahisi sana kudraw. Mbona
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.